Mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana na klabu ya Medeama Sport Club inayoshiriki ligi kuu nchini humo, Jonathan Sowah amekiri kuwa ni kweli viongozi wa klabu ya Yanga Sport Club walimfuata baada ya mechi yao ya ligi ya mabingwa dhidi ya Yanga kumalizika, na nia ya viongozi wa Yanga ikiwa ni kuulizia namna ya upatikanaji wa huduma ya nyota huyo alionekana kuwa mwiba mchungu kwa klabu ya Yanga katika mchezo uliotamatika kwa timu hizo mbili kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1, ambapo Jonathan Sowah ndiye aliyeandika bao kwa upande wa Medeama. Jonathan Sowah amethibitisha hayo kwenye moja ya mahojiano ya chombo cha habari nchini Ghana na kunukuliwa na gazeti kongwe la michezo hapa nchini Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, ambapo Jonathan Sowah amekiri kuwa kuna uwezekano wa yeye kujiunga na kikosi cha wananchi kutokana na klabu hiyo kuonesha nia ya kuhitaji huduma yake. Jonathan amesema, ninafahamu kuwa Yanga wananihitaji na walishanifuata mara tu baada ya mchezo ule wa ligi ya mabingwa pale Kumasi, lakini sijaongea nao kwa kina, ninasubiri kitakachofuata, japokuwa mimi bado nina mkataba na Medeama. Nadhani viongozi wa Yanga wanatakiwa kuzungumza na viongozi wa klabu yangu pamoja na management yangu. Mimi nitakuwa tayari kuwatumikia klabu ya Yanga endapo kila kitu kitaenda sawa. Sowah anahudumu katika eneo la ushambuliaji wa kati, ambapo akiwa na umri wa miaka 24 ameendelea kuwasumbua vichwa mabosi wa klabu ya Yanga kutokana na kiwango chake kuwa bora kwenye mechi za ligi ya mabingwa akiwa na kikosi cha Medeama ambacho mpaka sasa kinashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Jonathan Sowah ni mchezaji pekee anayecheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, akiwa ni mchezaji pekee anayecheza ligi ya ndani na kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga pia imebisha hodi katika klabu ya FC Lupopo inayoshiriki ligi kuu pale nchini DRC Congo kutaka huduma ya winga mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye pia anamudu kucheza kama mshambuliaji wa kati, Emmanuel Labota Bora mwenye umri wa miaka 23. Bora ni miongoni mwa mawinga wanaosifika katika utengenezaji wa nafasi na hata katika kufunga mabao pia, na endapo Yanga itafanikiwa kuinasa saini ya Bora, ni dhahiri shairi kutakuwa na uwezekano mkubwa wa Yanga kuachana na Skudu Makudubela pamoja na JC Duka Peli Morocco kutokana na klabu ya Yanga kuhitaji zaidi kufanya mabadiliko ya kiuchezaji kikosini humo ambayo yatampa nafasi zaidi kocha wa kikosi cha Yanga kuwa na machaguo mengi katika kikosi hicho. Mpaka sasa klabu ya Yanga inashiriki ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier na ipo katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa inashikilia nafasi ya tatu na ikiwa tayari imecheza michezo mitatu katika michuano hiyo. Klabu ya Yanga baada ya kuvuna alama mbili pekee katika michezo mitatu iliyocheza, imebakisha michezo mitatu itakayocheza na huku ikijiandaa kucheza michezo miwili ya marudiano dhidi ya Medeama na CR Belouizdad, ambapo katika michezo hiyo Young Africans itakuwa mwenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo itamalizia mchezo mmoja ugenini huko mjini Cairo dhidi ya National Al Ahly katika mchezo ambao utatamatisha mchezo wa Young Africans katika hatua ya makundi. Hii ni Mawengi TV. Mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.